E bana, nipo na kubwa la Instagram yuko hapa, kubwa la Insta yuko hapa. Kaka salama, freshi bana.
Bwana salama, yaani frenga.
Kwanza asante kwa kutualika, lakini Watanzania watajiuliza na kwaje maiki nyingi hivi alafu kubwa zimetua Bmax, kuna nini Bmax Lounge?
Bana Bmax ya leo tuliita press conference kwa ajili ya kutaka kuwajuza watu na kutambulishwa rasmi na mameneja wa hapa na wakurugenzi kwamba sisi ndio official ambassadors wa hapa. Yes.
Kubwa sana kaka. Kwa mwezi wa wapendanao wewe umeanza kwa deal kubwa kama hii.
Sio mwanzo wa pendanao tu, mwanzo wa mwaka. Zingatia mwanzo wa mwaka. Hey, sana.
Nafikiri wewe ni mmoja kati ya juzi nimemsikia Balevo anasema pia ndo anaongoza kwa kuchukua deal nyingi mwezi wa kwanza. Kwa nafikiri wewe ni mmoja kati ya wenye ma Instagram yao ambao sasa hivi wamesign deal mapema mwanzoni mwa mwaka. Unajisikiaje kupata deal kubwa kama hii?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio tugori, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo dogo. Mimi sijai kuwa balozi wa kitu chochote. Simba ishe kutukuza kwenye mitikasia, ishe kutupaga ubalozi wa tomato nini inaitwa Red Gold tomato zamani, lakini sio ubalozi official kama sema balozi, alikuwa balozi yeye, lakini anatupa riski sisi postini, pateni hela, sina nini na nini. Kipindi hiko ilikuwa Almasi Mzambia anatudhulumu sio vitu gani. Lakini Kinyamwezi nafikiri zile baraka ambazo kwa anatufunza vile, hawa watu wanatuona toka zamani. Huwezi amini bosi wa hapa ni shabiki yangu, ananijua muda. Kumbe ukija, yani mimi nishakuja mpaka mara tatu. Kuja tu ile labda unakuja kunywa, na mimi unajua sio mnywa sijui chochote.
Hujui chochote yani.
Anaona kwenye kamera afu una muda akatoka. Bana vipi kubwa, anaambia fresh, karibu, asante. Safi. Naona sababu wewe ukimchanganya hujui kama boss. Na sio hujui kama mkurugenzi, na siwe peke yake. Hata na kamati yake tendaji wale mameneja wakitembea tembea huko hujui. Kwa unashangaa mwisho sana anakuambia bana, unaofaa kwa bucket pale bwana. Ah, bucket yao ukaambia bana asante, labda unakuta sinywagizo pombe lakini nazichukua na niko na wanangu kijiwe nongo kina Mbulu kina nani wanakunywa. Unakaa siku nyingine unakuja Dalanga anambia twende mwanangu, jamaa pale ni mwanangu. Ndo nani anambia HDV, naambia jamaa pale kumbe mwanao. Ndio maana basi ananijua. Shangaa mara account imenifollow nazungumza, kumbe waishapangaga mambo, anasema tutawaambia. Wewe tulia, watu wanatufaa. Basi mwisho wa siku akatuita, tuambia bana, tunataka tuwape mkataba wa mwaka. Tunataka mwe mabalozi wetu. Na lengo sio Bmax tu ya Sinza. Lengo ni Bmax kuzunguka Tanzania nzima. Tunataka Bmax Tabata, tunataka Bmax sijui Bagamoyo, tunataka Bmax sijui wapi Dodoma, Mwanza na nini. Tunaanza tusaini mwaka, ngambia bosi mwaka ngoja.
Subiri kwanza taratibu.
Kwa kama issue ni kubwa. Hebu tuanze hata miezi mitatu. Basi tufanye 6. Nikamwambia sawa. Kwa tunafanyaje? Mnatakiwa kuwa ambassadors wetu na tunawapa siku ya Alhamisi ambayo sio weekend. Tuone nguvu yenu. Mama yangu. Nikamwambia Dalanga tunaweza? Anambia baba tunaweza. Sasa kila akipita naona jamani mpaka muta dada. Yaani unauliza hata kama una hela, kinywaji kipo. Karibu jamani, karibu, anakushika ndo karibu hivi. Kumbe customer care nikagundua wanawapa mafunzo na nini. Vinywaji ni bei ya kawaida. Sisi walichokifanya Bmax hawataki wale vishandu. Sisi local beer hapa tunauza 2000. Yes. Wengine wanauza 1500, wengine 3000, wengine kila mtu anavyoweza, lakini hapa ameweka balance ya mtu ambaye 2000 local beer, bia nyingine kawaida nafikiri ni 3000. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni hatutaki, tunataka size inayotufaa sisi, na sio tu kila mtu aweze kuingia. Lakini kitu kingine kilichotufanya sisi tuwe tofauti, ukiangalia counter ni kali, afu ni cultures ni mbao nyingi sana ukiangalia, ni mbao ni nyingi mno yani. Ukiangalia counter cocktail kali, ukiangalia kwa DJs kuna ma DJs wakali na nini. Maambassador nao tumekuwa wakali.
King waamini kubwa bwana we.
No. Yes.
Najua umepata Mombasa kwa hongera sana kwa hilo, kwa sababu ni kijana mpambanaji.
Asante sana. Kabisa.
Tukiona kuna hatua unaipiga angalau unaingiza mkate, basi na sisi vijana tunajivunia, au sio bwana?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hongera sana. Najua interview imeanza muda nimechelewa, lakini mimi kwa sababu najua King B kamaliza kwenye mambo, mimi naomba niende straight kwenye swali langu ambalo angalau lingeni nani, tajisikia sawa nikiliuliza.
Ni kweli.
Bwana, sio mbea, ni swala tu la kutoa maoni.
Usilete umbea wako. Sawa.
Mimi najua kwanza tu juzi Diamond amepiga show ya kule Grammy, bonge la show sana.
Yeah, of course. Bonge la show. Yeah.
Na wewe Diamond ndugu yako wa Kigoma, ndugu yetu wote wa Kigoma sisi, kwa sababu wa Tanzania.
Ndugu yetu. Yeah.
Hilo ni la kwanza utaizungumzia. Lakini pia nimeona ndugu yetu H Baba ameanza kulipua huko.
H Baba bwana. Kaamua bana. Kaamua kuungana na Mwijaku na yeye.
Ameanza kulipua ndugu yangu.
Amesema zimejiposti sijui nini nini vitu vingi sana. Bwana ni nini? Wewe nini mnamkaribisha kwanza afu tuzungumzie ni nini ambacho kipo.
Namkaribisha au inakuwaje?
Unahisi ni kwa nini vijana wengi wanakuwa wanapelekwa na upepo alafu mwisho wa siku wanarudi nyumbani?
Arudi nyumbani. Nyumbani
Wakati mnaongea huko naomba nimtafute kama yuko hewani.
nani?
H Baba, nani H Baba alinipigia juzi.
Eti baba, haiwezekani. Msimuite. Okay.
Na nataka nimwombe asema yule kwa sababu kidogo H Baba, unajua H Baba level yake kidogo tofauti na MWIJAKU. H Baba mkubwa bana nyie.
Mkubwa, alafu brand pia.
H Baba mkubwa, H Baba mkubwa. H Baba kibongo bongo, yani ukimweka hata na Faria za kaondoka na katika mauno nini, anacheza mpira, anajua kuimba, na vipaji zaidi ya vitatu, anaigiza. Sio, umeelewa vizuri? Mimi unajua niko Kigoma naigiza na ngamu vyake inaitwa Traffic Pori. Ya mazo H Baba nakwambia amefanya vitu zaidi ya vinne. Sasa wewe kumlinganisha ngine nani, hata hiyo influence wa Wasafi nini, angepewa H Baba sio MWIJAKU na wewe. Mimi nakwambia ukweli.
Acha masia.
MWIJAKU hapa kidogo nimwombea kazi hapa Bimax. Akawa chini yetu na yeye tuna sasa sisi tumepewa BMW tunatembelea tunasambaza makadi sio ya ku invitation money.
Ana level hii ndio level yake.
Mimi nakwambia ukweli bro. Mmoja Selemani Masenga wa Wasafi nani wa Lamata wa Jua Kali atakwambia. Anasema mnatembelea hii. Kama tunasambazia kadi. Tumepewa full tank na kampuni ya Bimax na wawekezaji wanaitwa Bashley. Sasa nilikuwa naomba nitamuomba Diamond MWIJAKU aterminate mkataba. Asimdai.
Anza taratibu, anza taratibu. Unamuomba omba tu maombi kupitia Samisago, tuma maombi.
Nitamuomba Diamond. Nitamuomba Diamond. Nitamuomba Diamond. Bana, naomba media zangu zote hapa ziko hewani.
Sawa.
Kuna Samisago, kuna Bingo Online, kuna Bongo 5, kuna Rick Media.
Media.
Na hizi ndo media zangu kubwa pendwa.
Sawa.
Ndo media zangu kubwa pendwa. Naomba mnifikishie taarifa kwa kakangu Diamond. Sababu namtumia sasa hivi DM wajibu. Nataka kumwambia kamanda, MWIJAKU atoke. Maliza terminate mkataba, usimdai hata 100. Kwanza hajui ku create matangazo. Alafu chapi japokuwa anaongea sana H Baba. Unamjua H Baba? Amweke H Baba. Alafu mimi kwa kumreplace Diamond na roho yake nzuri, mimi nitamwomba Diamond anipe MWIJAKU, nije nimuombe kazi Bimax.
Okay.
Aiza awe ana run ya watu wa usafi au counter au tuwe naye atuendeshe BMW anisaidie kusambaza sambaza, awe dereva wetu.
Dereva wenu. Dereva wenu.
Sababu kidogo unajua sio watu wa Kigoma. Unajua kwetu sisi ukienda na treni Kigoma yani ukitoka Dar unaanza kupaona kwa kina MWIJAKU sababu ni Kazura mimba ni kijijini. Na sisi pale kwenye treni I swear to God. Muulize mtu yote amepanda treni au wa Kigoma yoyote. Ukifika pale si watu tunahifadhi chupa kama umekunywa maji. Kama umekunywa maji ile chupa lile unalihifadhi ukifika pale Kazura mimba unasikia chupa chupa wanaomba maskini ndio unawarushia pale. Machupa hawayapati, hawayaoni, hawajawahi, yani wanachukua ndo wanahifadhi ndani. Haki ya Mungu nakwambia. Lakini sio kwamba kufanya ndo kwa hiyo mtu kama huyo akitoka kama hivi Dar es Salaam anajiachia mpaka anajisahau. Lakini all in all nampa riski na pia ni brother na appreciate, ni Kigoma wani, tutafute riski kama Baba Levo tu. Kama Baba Levo tu hivyo.
Alichokuambia H Baba ni kwamba amefukuzwa kule Konde Gang, ameondoka, wameagana vizuri na ndugu yetu Harmonize au nini tatizo?
Sasa kwani huyu hajasainiwa Konde Gang? Huyu alikuwa anamsaidia tu kwa Harmonize kupush Konde Gang. Na wala sidhani kama anaweza kuondoka kwa sababu ni yule ni mkubwa kwa Harmonize kwa kila kitu. Ni kwa sababu tu Harmonize ni wa kisasa, ni kuku wa kizungu unajua. Ndo anaongoza kuliwa. Lakini still wa kienyeji utamzungumzia tu kwamba kuku wa kienyeji noma, ndo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo H Baba anabaki kuwa kuku wa kienyeji kwa kuku wa kizungu ambaye amekuzwa na watu ambao kina Platnumz. Kwa hiyo Harmonize yuko sahihi kutokumkataa H Baba sababu ya riski za hapa na pale, na huenda hawajaajiriana lakini zile favors zinatoka. Kwa kama Harmonize ameweza kugawa riski ambayo yeye alitengenezwa na mtu, Mungu kasaidia, mgongo wa Diamond umepitisha, naye anatengeneza riski, basi na sisi hivi ndio tunataka na MWIJAKU.
Kwa hakuna tatizo lolote.
Na mimi nimpe riski. Hamna tatizo.
Hakuna tatizo lolote kati yao.
Sina uhakika lakini sema H Baba ni mkorofi. Ukimkorofisha sasa kuna hata vibao. Sasa kama hata Harmonize vibao H Baba. Mkorofi yule. Kuna H Baba na Baba Levo. Baba Levo yeye kaiza karate ujue. Anaruka vichwa. Mimi sinamjua brother wangu. Kuna kila siku anagombana na askari Kigoma. Mimi kuna siku nishaniambia hivi, wananikamata unaona shuti, shuti tuko Kigoma hiyo. Mimi na shuti wakaninyang'anya simu yangu ikapelekwa polisi. Baba Levo nikanyang'anywa simu yangu, nimeshuti ugomvi wake, anapigana na askari wako kama 6 sio 7. Amnikamati, kampiga kichwa.
Ile siku ile.
Siku moja hivi Kigoma mimi nipo, nilikuwa na show yangu Kigoma. Ananiambia shuti wewe unaona, na mimi nikatoa nikashuti. Wale wapumbavu wakapita na simu yangu akaniambia tutakutana Central. Nilienda kulia kama mtoto, nisaidieni nafuta jamani, maisha yangu ndo simu. Ndo akanirudishia simu yangu.
Sawa, hivi hiyo ndoa Kaka yetu basi tunamzungumzia Diamond na Zuchu. Na pia ulipost ukaibrace na nini. Hii ni kweli ipo karibuni na nini? Kubwa tuwekee wazi haya.
Sasa
Nini kubwa?
yani ni kwamba swala la
Umeanza kuandaa suti na nini?
Nini uanze kuandaa alafu usitengeneze uongo.
asubiri basi sasa kwanza. Swala la ndoa linaweza likawepo au lisiwepo, lakini tusubiri huo ni linalosemwa lipo, kama lipo linaweza likaja. Lakini ujaji wake ni mawili, linaweza likaja kwa extra way au yani linaweza likaja kwa chanya au hasi. Umeelewa vizuri eh? Anaweza akawa Zuchu asiwe Zuchu.
Una maana gani?
Umeelewa vizuri ehe. Au akawa Zuchu lakini isiwe mdau.
Akawa aje?
Yeah, of course, kwani Alia ana deserve si mwanamke mzuri. Wewe Alia ushakutana naye mchana vizuri. Unaona muona kwenye event, ushakutana naye mchana vizuri Alia.
Kwa nini unazungumzia hali ya kwanza?
Alimesema mfano yani.
Mfano.
Alafu nyimbo kama mna wadakuzi, mna wadaku, mimi nitaacha interview. Yani mimi sinazungumza, mimi naona kama wewe mimi shabiki kama mashabiki wengine. Ninakuuliza ushakutana na Alia mchana ukamwona vizuri?
Ele tunamjua, tunafanya naye kazi.
Tunajua yeah, tumekutana.
Umemwona alivyokuwa mzuri?
Tunamjua.
Si unanielewa vizuri? Yule Alia tunamjua muda mrefu sana. Toka anafanya kazi media moja hivi. Umeelewa vizuri eh? Alikuwa ni mzuri sana. Kipindi hiko kuna kijana kidogo anafuatafuata pale Wasafi Dancer, alikuwa ndo mpenzi wake anatoka toka.
Eti kumbe kuna dansa alikuja
Sio kwamba alikuwa anamfuata.
Ima Platinum ndo alikuwa mpenzi wake. Unaona ndo akamtambulisha. Lakini sasa sikujua, sio kugeuka, sikujua ilikuwaje kwa sababu waliachana muda mrefu sana.
mambo yakageuka.
Na nafikiri Ima alimsaidia sana hali ya kupata kazi Wasafi. Kwa hiyo lakini all in all ni kama Diamond aliweza kutoka na msanii fulani na dada fulani wa Bongo Movie, lakini baadaye anaona niliachana na huyu dada sasa kwa sababu labda alishindwa kunivumilia, ni mzuri, anajituma, ni star. Kwa jinsi ninavyompenda huyu dada, kwa nini simweke mdogo wangu? Umeelewa vizuri? Kama Diamond ameweza hivyo basi ni rahisi hata mimi mdogo wangu, na kama reserve kwa Simba mimi nampa tu. Mwenyewe na demu wangu mmoja ameniacha kisa sina hela.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni anti Konde
Yani so tu anti. So hamna.
Amezungumzia mtu mwingine bwana.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo sasa
Sasa tuambie. Tuambie.
Asa hamna wewe cha mambo ya kidaku bwana. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama mimi nina mpenzi wangu mmoja mzuri sana aliniacha. Ni mzuri. Lakini akaolewa na mtu ambaye ana deserve, anafaa, nikaona hajapotea.
Okay.
Mtu kama Najima, na ilikuwa ni birthday yake, happy birthday. Sasa hivi ni dada yangu. Japokuwa tuwasiliana tumeblokiana muda mrefu. Sasa hivi ni mke wa Liza na ninamheshimu kama shemeji. Lakini yani naonesha tu mfano, alishakuwa mpenzi wangu na tulishawahi kuwa pamoja na hivyo.
Lakini sasa ni mke wangu.
Ni of course na namheshimu kama shemeji, tena kama sister, kama shemeji. Sasa mimi Liza ni bro na vitu vingine. Kwa hiyo
Tunaongea na Kubwa kama meneja wa Lava Lava. Hivi sasa hivi mimi nikakuuliza Lava Lava na Zuchu nani ni mkubwa, wewe kama meneja utajibu kitu gani kwa pale Wasafi?
sasa Lavas kakake na Zuchu au kubwa gani? Yaani umri nini? Yaani
Kwenye sasa hivi tunazungumzia sasa umoto, balaa, yani numbers currently, nani anatisha, yani nani yuko balaa.
Currently. Au unazungumzia currently? Yes.
sasa ukisema hata namba sasa hivi Rayvanny ukienda Boomplay kuna anamshinda pia Simba sometime. Namba of course haziongopi. Zinaenda lakini nafasi. Lakini ukizungumzia mkubwa anabaki kuwa mkubwa.
Okay, mimi labda nigeuze.